Watu wa Mungu, nawasalimia katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri na neema ya Kristo inaendelea kuwatunza. Nabii Dennis nikitokea Morogoro, Tanzania. Inawezekana unatazama ukiwa ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, mahali popote ulipo. Furaha yangu ni kuona wewe unasonga mbele. Ndugu yangu, wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza, swali langu kwako la kwanza kabisa, je, umeokoka? Je, Yesu yuko ndani yako? Je, unayafanya yale mapenzi ya Kristo? Watu wengi tunasema tumeokoka na ni kweli tunaamini hivyo tumeokoka, lakini tumejisahau, hatufanyi sawa sawa na vile Mungu anataka. Matendo yetu hayaonyeshi uhalisia wa Mungu kwetu. Kwa hiyo imefikia hatua sasa Mungu anatukumbusha mara kwa mara kwa habari ya maisha yetu ya kiroho, kwa habari ya maisha yetu ya kimwili, kwa habari ya maisha yetu kwa ujumla, ili tuyatengeneze, tuwe na tiketi ya kwenda mbinguni. Leo tumekuwa na muda mzuri tumejifunza kwa habari ya Jehanamu na mambo ambayo yanaendelea huko Jehanamu. Sasa nataka nikupe tu brief kwa kifupi, ujue machache ambayo tumezungumza ili akusaidie wewe ambaye unatamani siku moja uende mbinguni. Kwa hiyo wewe kutamani kwenda mbinguni kusikufanye usijue yanayoendelea kuzimu. Ujue tu kuzimu kuna kitu gani kinaendelea. Ili kama ukifanya uchaguzi wa kwenda, huo umeamua wewe mwenyewe. Na kama ukifanya uchaguzi wa kutokwenda, basi wewe umeamua wewe mwenyewe. Moja ya vitu ambavyo ni muhimu kufahamu ni kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 9:27 kwamba na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo mara tu unapokufa, mara tu roho yako inapoachana mwili wako, tayari huu mwili unakuwa hauna thamani tena, hauna maana tena. Kwa hiyo wanadamu watakachokusaidia ni kuchukua huu mwili na kuhifadhi kwenye udongo, watauzika huu mwili na baada ya siku chache utaoza, utakuwa huonekani tena. Lakini vile tueleza kwamba tuna miili mingine ambayo tunavalishwa. Hii miili ambayo tunavalishwa ni miili ya kutokuharibika, ni miili ambayo haiharibiki, ni miili ambayo haina shida yoyote tena baada ya hapa. Haitakuwa na magonjwa, haitakuwa na shida nyingine yoyote. Ni miili ambayo tunapewa. Sasa kuna mwili wa asili ambao ni ambao ukizaliwa tunakuwa nao, na huu ambao unauona hata mimi nao wa kwangu huu ni mwili wa asili, lakini kuna mwili wa rohoni. Huu mwili wa rohoni ni mwili ambao Mungu anatupatia. Kwa hiyo mimi nikifariki hapa duniani wakati nazika huu mwili nimepumzisha, roho yangu inavalishwa kwenye mwili mwingine, au mwili mwingine unavaa roho yangu. Kwa hiyo naendelea kuishi kwenye ulimwengu mwingine, na huko ndiko ambako kuna mambo yanatokea. Kwa baada ya kufa mtu anajikuta kwenye njia panda, na kwenye njia panda ambapo anajikuta kuna mambo mawili, kuna njia mbili. Kuna njia ielekeayo kuzimu na njia ielekeayo paradiso. Kuzimu ni wapi? Paradiso ni wapi? Kuzimu ni sehemu ambapo watu wenye dhambi wanakaa kwa muda, wanahifadhiwa kwa muda wakati wakisubiria siku kubwa ile ambayo ni dunia nzima inahukumiwa. Kwa hiyo kabla ile siku kubwa ambayo ni dunia nzima, mataifa yote, kila sehemu wanakusanyika na kuhukumiwa, kuna sehemu ambayo wanahifadhiwa. Kwa hiyo wale ambao wanafanya dhambi wanabaki eneo linaloitwa kuzimu, lakini wale ambao wamefanya mazuri wanabaki eneo linaloitwa paradiso. Kuzimu nini kinaendelea? Kuzimu kinachoendelea ni tabu, mateso, kiu pamoja na moto. Hayo ndio yanaendelea kuzimu. Lakini paradiso inaenda ni faraja. Unamuona mtu mmoja anaitwa Lazaro, alifariki, alienda kwenye kifo cha Ibrahimu, akawa anapata faraja pale. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa unapata faraja unapokuwa kwenye hali hiyo ya kusubiria siku ya mwisho. Kwa hiyo unakuwa paradiso, pale ndipo ambapo unapata kile ambacho Mungu amekuandalia kwa muda mrefu. Na ni kwa muda tu, hapo ndipo kuna faraja, lakini na mambo mazuri mengi ambayo yanafanyika hapo. Lakini hapo sio mwisho, ni hatua ya kwanza. Hatua inayofuata baada ya hapo ni nini? Hatua inayofuata baada ya hapo ni kuendelea kusubiri ile siku kuu yenyewe ambayo hiyo ndio dunia nzima inahukumiwa. Sasa ukisoma kwenye Mathayo 27:52, Wakorintho wa kwanza 15:20, Yohana 11:11, inaeleza kwa habari ya maandiko kwamba huu mwili unalala, huu unaouona huu unalala, unazikwa. Na huu mwili ukilala ukizikwa hautafufuka tena maisha yake yote, isipokuwa siku ya mwisho kuna mwili mwingine ambao unavalishwa, ule mwili utakuja kufufuka tena, na huo utakuwa sio kama huu tena, hautakuwa na magonjwa. Hapo ndipo sasa ule mwili unaenda kwenye hukumu ya milele. Ndio pale ambapo kama umefanya matendo mazuri unatoka paradiso unaenda mbinguni aliko Baba mwenyewe kwenye mbingu ya tatu. Lakini kama ulifanya dhambi unaenda jehanamu. Sasa nataka tuangalie kidogo jehanamu kuna vitu gani? Jehanamu yanayopatikana ni mambo mabaya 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 ambayo msikilizaji wangu nisingetamani uyafikie. Matendo au mambo ambayo yanatendeka jehanamu, mambo yanayofanyika jehanamu ni matendo mabaya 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 ambayo usitamani kabisa kabisa ni kuone wewe ukiafikia. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40 na 44 inakuhakikisha kwamba kuna anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Ikiwa huko mwili wa asili, pia kuna mwili wa roho. Lakini pia ukisoma Mhubiri 12 sawa inasema nayo mavumbi ya nchi kuirudia nchi kama alivyokuwa na roho hurudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo nikifariki huu mwili unarudia mavumbi kwa sababu umetokana na mavumbi, lakini roho kwa sababu ni ya Mungu basi inarudi kwenye nini? Inarudi kwenye asili yake ambayo ni Mungu mwenyewe. Amen.
Okay. Sasa nini ambacho tunataka nizungumze hapa? Mbinguni ni juu, sio chini, na kuzimu ni chini. Kwa hiyo mbinguni ni eneo lingine na kuzimu ni eneo lingine. Mbinguni ni juu. Juu kwenye mbingu ya tatu, lakini kuzimu ni chini. Kwa hiyo hilo jambo la msingi ambalo natakiwa ulifahamu. Sasa huko jehanamu kukoje? Nataka nikuhakikishe jambo moja. Kitu ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba jehanamu haijawahi kuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu aliandaliwa shetani na malaika zake. Na kwa sababu tu wanadamu walishawekewa mfumo kwamba ukitaka kwenda mbinguni haya ndio maisha, na kama ukishindwa kwenda mbinguni basi option ya pili ni kwenda jehanamu. Hauwezi kuwa kote kote, hauwezi kusema nionje kidogo mbinguni hapo nionje na kuzimu. Hapana, unachagua eneo moja tu kuwepo. Ukiamua kuwa mbinguni basi ni mbinguni, na ukiamua kuwa jehanamu basi ni jehanamu. Kwa hivyo ukisoma Mathayo 25:41 inakueleza hapo kwamba malaika wa shetani na shetani mwenyewe ndio ambao walikuwa wameandaliwa hiyo jehanamu. Sasa kuna neno lingine ambalo natakiwa ulifahamu hapa, au kuna jambo ambalo natakiwa ulifahamu hapa. Jehanamu kuna nini? Jehanamu kuna moto. Jehanamu kuna moto. Licha tu ya moto ambao unaofahamu wewe hapa duniani, jehanamu kuna moto usiozimika. Jehanamu kuna moto wa milele. Jehanamu kuna moto ambao haujawahi kulinganishwa na moto mwingine wowote ule. Kwa nini? Kwa sababu moto wa jehanamu ni moto ambao chanzo chake hakijawahi kujulikana ni nini. Huu moto wa kwetu una vyanzo, kuna chanzo cha gesi, chanzo cha petroli, chanzo cha mafuta taa, lakini moto wa jehanamu haujawahi kujulikana chanzo chake ni nini. Kwa hiyo sijui chanzo chake ni nini. Lakini unapokuwa huko ni kuungua wakati wote. Na kama ambavyo hapa duniani tunachochea moto wa kawaida, basi na moto wa jehanamu pia kuna ambaye anachochea, naye ni Mungu mwenyewe. Anachochea kwa pumzi ya kwake. Amen. Haya, lakini jambo lingine ambalo natakiwa lifahamu ni kwamba moto wa jehanamu ni mweusi. Kwa nini moto wa jehanamu ni mweusi? Ni mweusi kwa sababu namba moja, kuna material ya sulfur ambayo ndio inasababisha moto kuwaka. Sasa haya material yanatoa harufu kali, lakini pia ni kama mpira yanavutika. Kwa hiyo unapokuwa anaungua anatoa harufu kali sana. Hiyo harufu kali ambayo unaisikia inakufanya wewe ushindwe kukaa vizuri kule. Lakini pia kwa sababu ni plastiki inakuwa ni moto mkubwa sana, kuna moshi mkubwa ambao unakuwepo hapo, na hapo hauwezi kusurvive. Ungekuwa ni mwili wa kawaida ambao unakufa, ungekuwa unakufa. Lakini kwa sababu ni mwili ambao haufi, basi hana namna. Lakini pia moto wa jehanamu ni moto ambao una meno, unatafuna, unakula. Lakini pia moto wa jehanamu una kitu kingine cha ajabu sana. Kuna wadudu funza kwenye huo moto. Alafu hawa funza hawaishagi na hawafi. Hawa funza watakuwa na kutafuna mwili wako, kila sehemu ya mwili wako, na hakuna mwili wako kuisha. Wakati wote utakuwa unatafunwa tu bila wewe kuisha. Kwa hiyo pia ulifahamu. Lakini pia moto wa jehanamu una sifa nyingine. Unakusababishia wewe binafsi upate kiu ambayo hujawahi kuihisi kwenye maisha yako yote. Utakuwa unatoa ulimi, ukitamani hata tone la maji kudondokee, lakini ndio hivyo, hana namna tena. Kwa mwisho wa siku unajikuta unateseka, na kwa sababu hauna namna yoyote unaendelea kubaki tu hapo. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kujifunza hapa ni kwamba walioko jehanamu hawatamani kutuona sisi tukienda kule. Walioko jehanamu hawatamani kutuona sisi kabisa tukienda kule. Ndio maana wanamuona tajiri alikuwa anamtuma Lazaro aje, Ibrahim amtume Lazaro angalau aje atukemee, lakini akaambiwa huko wako watumishi wangu na manabii, hata kama nikituma watu waende hawawezi kusaidika chochote, kwa sababu tayari ndani ya mioyo yao walishaamua kwa hivyo. Kwa hiyo mimi sitamani ndugu yangu wewe upate nafasi ya kwenda huko jehanamu, kwa sababu ni sehemu mbaya ambayo haivutii kabisa. Jehanamu panatisha, panatisha sana. Kuna harufu kali, lakini pia kuna moto mkali, lakini pia licha hayo yote kuna mambo mabaya ambayo yanaendelea. Huo moto tu wenyewe, alafu ni milele na milele. Ni nini ambacho kitakufanya uende kule? Unaweza ukaenda kule kwa dhambi ndogo ambayo unaweza ukaishinda wewe mwenyewe. Kwa nini ukubali kwenda jehanamu? Inawezekana hujaokoka, hujawahi kusikia habari za Yesu. Mimi nakushauri leo, kata shauri uokoke. Mpokee Bwana Yesu akuepushe na moto wa jehanamu, kwa sababu moto wa jehanamu ni hatari, utakufanya wewe uteseke maisha yako yote. Baba yako kama alikufa akiwa hajaokoka yuko jehanamu, mama yako pia yuko jehanamu, ndugu zako wako jehanamu. Basi wewe pona, usiwe miongoni mwa wale ambao wanaenda kuteseka jehanamu. Kwa kupona kwako wewe unaweza kusaidia na wengine ambao watasaidika kupitia wewe kwa kulijua neno la Mungu vizuri. Mimi nimemaliza sehemu yangu kama mwanadamu, nimekuambia kwa habari ya jehanamu kwa kifupi sana, lakini naamini Mungu atakusaidia kwa upana kubwa. Nitakuomba tu jambo moja, share video hii na wengine waweze kupata. Nimeongea tu kwa uchache sana, lakini nitafundisha ile somo siku moja online live na kila mmoja ataliona na atafurahia. Mungu abariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Nabii Dennis, nikiwa natokea hapo Morogoro.